Vaa nguo ulioshona kwa uamuzi wako ikakamata mwili mpaka watu wakakusifu kwa kukwambia hii gauni imekutoa, ujue imekutoa kwenye umbile lile la kawaida. Na kama imekutoa utatembea, na kila ukitembea na kokote unakoenda na nguo iliyokubana, lazima kila kiungo kijionyeshe kinajikaza kufanya mazoezi ya kurudi mahali pake, maana umekibana. Sasa ukitakapoambiwa kwamba huu uvaaji jameni, huu uvaaji jameni, ikoje? Nyinyi hubirini Injili, msiangalie mavazi ya watu. Yesu anajua mioyo. Wewe ni mjinga. Ujue kwamba hiyo iliyokutoa hiyo imevuta macho ya watu waliofanya waseme imekutoa. Na kama imekutoa wewe ni object lesson of attention. Unaenda kanisani umevaa hizo za zimekutoa, maana wameshakusifia, unatoka humo. Na Yesu alisema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Zinaa ya macho. Kwa hiyo unaenda kanisani na imekutoa, unatoka humo umeshazini na watano kama sio sita, ambao hawakusikia mahubiri yoyote, walikuwa wanatazama wewe tu na ilivyokutoa. Sasa ulienda mule kama shetani au ulienda kutoa sadaka na zaka halafu nampendeza Mungu, wakati umetoka umeharibu watu kuliko walivyokuwa? Inabidi utafakari na uchukue hatua. Rekebisha mavazi yako ili uonekane hauishi kama sinema ya bure.